Omondi le. Ah.
Sasa umeenda kununua nguo second hand upeleke wapi?
Nimenunua katakundu ya Nimenunua katakundu ya kuonyesha mkundu ndani, ile ingine ilikuwa imezibwa.
Juu wenyewe kuna picha nilitumiwa uko na ingine chafu ma.
Eh, hiyo chafu ndio tunataka. You cannot shame the shameless.
Oh, umebuy ingine tofauti?
Amujanika bado? Amujanika?
Mm.
Why you taking time? Mbona mna take time?
Hiyo kitu imekusumbua akili. Sisi wenye tulienda shule tunaona tu. Hiyo kitu
Mimi nimetumiwa picha ingine ya mkundu umezibwa manze.
hiyo kitu
Sasa nimetoka kununua katakundu ya mkundu yenye iko open.
hiyo kitu
Hapa hakuna hizo swimming costume.
imekusumbua akili.
Nataka kesho nitakuwa niko na appointment ya kwa bathtub. Nitakuwa naoga kwa bathtub kesho. Katakundu tushanunua. Tutachukua moja hapa.
We are sorry for what happened, my dear. You will find peace, don't mind. Usijali mama, utapata amani.
Guys, kesho tuko na appointment ya kwa bathtub.
You'll find
We will be sipping our champagne Moet.
Sawa, you will find peace.
Wewe ndio una peace juu bibi yako kwa Telegram.
Don't mind.
Bibi yako kuma yake kwa Telegram ndio maana wewe hauna peace.
You will find peace, my dear. I understand.
See you telling me I will find peace while you are telling me I will find peace while you are makende.
I was once there. I was I was once there.
You are makende.
I used to act strong the way you're acting strong, so I understand. I'm sorry.
Your wife's kinembe and your own makende is nini?
You will find peace. In the next one month ama 2 months utakuwa na amani.
You cannot shame the shameless.
Sawa, pole sana, pole.
You can't. You can't.
Pole, my dear. We are sorry.
Hapa kuna bikini poa. Hebu nipimeni bikini.
Me, I understand your pain.
Hebu tuonane baadaye. I have to
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Hata tukatafuta bikini ingine manze. Juu hiyo moja nitakuwa nazichange. Kuna bikini ya kuonyesha mkundu ndani na kuna ingine ya kuonyesha huku mbele ndani. So we need a new bikini. So tukatafuta hapa Easting Family. Hata hapa wako na offer. Hapa ndo naonga nguo za Karina sometimes. Easting Family. Easting Family. Nachukuanga tu t-shirt huko. Ama tu swimming costume kama utu wa Karina. Nachukulianga Karina huko tu swimming kama na Melanie, I search you manze.
Ich auch.
Wo warst du?
Ich habe die zwei Sachen gekauft.
I wear so big clothes, Melanie.
Das dieses Lip Oil.
I don't know e age. It's nice.
Guck.
Tell them hi.
Hi.
Melanie wenu huyo. Lip balm. What did you buy for me? Dem.
Hast du mir nicht gesagt.
Egal. Come we look for bikini.
Mama, sonst hätte ich dir was.
No, muss nicht, muss nicht. Für mich kaufen. I want to, Melanie, I want to buy some bikini and then we go to eat salad there.
Ja.
I miss salad so much. Hapa kuna siku ndio nanga mabikini makubwa makubwa. Like bikini za watu wazima kitambo. Ama si hapa. Nini? Swimming costume. But Entschuldigung, eine Frage.
Ja.
Gibt es dieses Schwimmkostüm aber für Erwachsene?
Nee, haben wir noch nicht.
Ah, nicht mehr. Hawana swimming costume za watu wazima manze. Na tutaona mkundu aje.
Oh, das ist geil.
You want to buy for Karina? What is that?
Nein, nein, das ist einfach nur ein Kackball. Guck.
It's ein Kackball.
Sorry. Oha, das sieht süß aus.
Niwaulize hii age.
Das sieht süß aus.
Hii age inavaa. Hebu ni jeans Melanie amevaa. Hii jeans watu 10 wanaweza ingia. Na ile pullover ya nini? That's why I don't like it. Manze Melanie anavaa large. Ni normal guys, hii age. Wanavaa large, anavaa large masuruali makubwa mpaka mimi nasikia.
Ama ni unajua shuleni kwa wanavaa hivi, unapata mtu Melanie, I will be ordered by Salat in the restaurant, yeah? When you finish you come there. Aki wanapenda, unapata mtoto amechukua pullover hizi mahoodie, amechukua hoodie ya large ama extra large manze. Alafu amechukua jeans kubwa na amefunga mshipi, ameingia hapo anakaa. Ah, mimi sijui hizo dressing codes, hapana, I don't want that. That is too much. Ati ni swag. So manze, tumepata bikini moja ya kuonyesha na mkundu kesho kwa bathtub, ya kuonyesha na kuma ndio hatujapata. Juu ile mkundu muliona manze, mkundu imezibwa. Nataka yenye mkundu imefunguka. Tuone vizuri ndani nikiwa kwa bathtub. Sawa? Tutakuwa kwa bathtub kesho. Wanavaa kama watu wa kitambo. Wako wanavaa vibaya. Mele anavanga jeans kubwa. Mpaka hata nashangaa naenda wapi. Hii shop ilikuwa ya viatu. Waliuza wakalia kila kitu. Nilikuwa nanunulia Karina viatu hapa na kina Melanie. Ai, kwani leo ni lini hapa pamefungwa? Na hii ndio restaurant nakuja kukula. Manze, na venye wanakuanga na food tamu. Kwani wanafunga? Kwani leo ni Tuesday? Guy. Oh yes, Montag bis Samstag. Eh. Kwani kwa tag ni lini? Manze kumefungwa aje siamini. Eh. Off Montag bis Samstag. Check H&M. I check for what in H&M. Ah, wacha ni check, wacha niangalie H&M kama kuna hizo bikini. Juu hiyo restaurant imefungwa. Si unaona ilikuwa bado ni shuma. Twende H&M. Tafuta bikini yako kuonyesha na mkundu. Sipendi venye mmewekewa mkundu yenye imezibwa. Sipendi. Sijapenda. Some people like wanaweza rapu because yes na. Tapuru guys, tap tap. Don't say such things in my life.
Bado nateta akiwa live, si ndio? Ups.
Omondile. Ah.
Sasa umeenda kununua nguo second hand upeleke wapi?
Nimenunua katakundu ya Nimenunua katakundu ya kuonyesha mkundu ndani, ile ingine ilikuwa imezibwa.
Juu wenyewe kuna picha nilitumiwa uko na ingine chafu
Eh, hiyo chafu ndio tunataka. You cannot shame the shameless.
Oh, umebuy ingine tofauti?
Amujanika bado? Amujanika?
Mm.
Why you taking time? Mbona mna take time?
Hiyo kitu imekusumbua akili. Sisi wenye tulienda shule tunaona tu. Hiyo kitu
Mimi nimetumiwa picha ingine ya mkundu umezibwa manze.
hiyo kitu
Sasa nimetoka kununua katakundu ya mkundu yenye iko open.
hiyo kitu
Hapa hakuna hizo ma swimming costume.
imekusumbua akili.
Nataka kesho nitakuwa niko na appointment ya kwa bathtub. Nitakuwa naoga kwa bathtub kesho. Katakundu tushanunua. Tutachukua moja hapa.
We are sorry for what happened, my dear. You will find peace, don't mind. Usijali mama, utapata amani.
Guys, kesho tuko na appointment ya kwa bathtub.
You'll find
We will be sipping our champagne Moet.
Oh, you'll find peace.
Wewe ndio una peace juu bibi yako kwa Telegram.
Don't mind.
Bibi yako kuma yake kwa Telegram ndio maana wewe hauna peace.
You will find peace, my dear.
See you telling me I will find peace while you are telling me I will find peace while you are Makende.
I understand. I was once there. I was I was once there.
You are Makende.
I used to act strong the way you're acting strong, so I understand. I'm sorry.
Your wife's kinembe and your own Makende is in nini?
You will find peace. In the next one month ama 2 months utakuwa na amani.
You cannot shame the shameless.
Sawa, pole sana, pole.
You can't. You can't.
Pole, my dear. We are sorry.
Eh, hapa kuna bikini poa. Eh, hebu nipimeni bikini.
Yeah, I understand your pain.
Hebu tuonane baadaye. I have to try this one. Eh, hii ni supu.
Okay, basi. Okay, try it.
Aya.
See you later.
Bye bye.
Imagine ananiambia you will find peace na bibi yake mkundu wake uko Telegram, makende yake iko Telegram, bibi yake kuma yake iko Telegram. Ananiambia you will find peace. Na sasa hiyo nimetoa €600 ya kufanya shopping. Kesho tuko na appointment kwa bathtub. You cannot shame the shameless. Tena nimetafuta yenye mkundu mnaona ndani. Nyinyi mtashtuka na mimi. Nimetafuta katakundu yenye mtaona mkundu ndani manze. Hebu tukapime hii. Tena hapa ziko poa. Ziko nzuri manze, ziko sweet sweet na ziko reduced. Hebu nichukue mpaka ya black. Hii inaonyesha mpaka mkundu ndani kabisa. Hey, hebu ona. Si mtaona mkundu kabisa nikiwa kwa bathtub. Hey. Hey. Na tena naenda kununua Moet champagne. So kwa tunasipapo champagne. Stress ni kujitakia manze. Nitafute pesa. Nimetoa €700 ya shopping. Shopping peke yake. Nitafute mahali hakuna mtu tupime. Mimi nitafuta. Ah, lazima nayo mkundu ndani watu waone. Wacha nipime hii guys. Ah, ngoja nishike hii.
Ich habe mir überlegt, wie das aussieht, wir haben das mit Gelb gekauft. Und Gelb und dunkelblau sieht immer so rot aus.
Ati mtu ananiambia ati you will find peace. Ngoja ni guys nipime nguo. Mtu ananiambia you will find peace na makende yake na mkundu wake iko Telegram na kuma yake, ananiambia ati you will find peace. Guy, ulisikia wapi wewe? Kesho nayo lazima niwapatie show. Na hii bikini iko sweet. Hii nayo nabeba.
Genau die Länge ist
Wacha nipime kwanza.
Ja.
Kwa bathtub.
Also wird das auch. Da denke ich,
We will be sipping our champagne in our bathtub.
nicht so lang, da muss man.
Unajua hii jeans nimevaa manze, ukitoa kuvaa hii jeans nimevaa ni kama 1 hour. Juu iko na mashimo kila mahali, si mnaelewa? But lazima nipime hii bikini. Yes, beba hivyo.
Genau gesehen in deiner Hose, das ist Labor. Ja, dann habe ich gedacht, das schaut gut aus, eine ältere Frau.
Hii iko supu. Hey. Oh my goodness. Hey. Hebu niwaonyeshe kidogo.
82%
Ah, sasa hiyo mtaona hapo, wacha ni turn muone.
Heute die Jeans auf.
Manze.
Aha. Aber ich nehme trotzdem
Ngoja. Kwanza si hata ningeonyesha lakini naogopa. Ni turn camera. Hebu ni turn. Wacha nione kama naweza turn camera.
Ah ja, doch, hab ich auch gesagt.
Na si mtanianika.
Auf jeden Fall, was ich
Ngoja nionyeshe tu kidogo.
von den Jeans hier ist, habe ich dann geguckt, eine Männerjeans und ein
Like iko aje? Beautiful, right? Hiyo ndio tunavaa kesho.
bisschen länger.
Very beautiful. I love it. Very beautiful. Hi. Hey.
Geht auch ein Ticken höher hier.
Ai. Inakaa poa, ni one hand manze. Hii, tunaingia kwa bathtub kesho. Inakaa poa. My goodness. Oh my goodness. Ni venye sijanyoa vizuri ningeonyesha. Nitanyoa kesho. Ai. Let me show you manze. This is so beautiful. Let me show you a bit. Just a bit. Just. Lakini naogopa nitaanikwa. Nitaanikwa. Mtanianika, but it's so cute. It's so cute. It's so cute. Wait. Ngoja. Umesema uko hii. Ngoja nikuonyeshe vile inakaa poa. Let me show you.
Wacha nijifunike huku ndio muone poa, ona. Ningewekea vizuri lakini manze iko poa. Mtaiona kesho kwa bathtub. Mtaona, hey, so cute. I'm even obsessed nayo. Hey, so beautiful. My goodness. Ah, staki. Bikini nimeshanunua. Niko na nishanunua bikini, nimenunua hii sasa. Ziko mbili, tuta change. Kuna yenye nitabend mwone mkundu ndani na kuna yenye mtaona nini kenye mnataka. Kesho mtaona kwa bathtub. Hey, na niko na matako mzuri ningewaonyesha manzi. So cute. You can't shame me. You can't. Hii nayo lazima niwaonyeshe, ngoja. Let me. Unaona? It's beautiful. You see? It's so cute. Hii bikini ni poa manze. Ushajiangalia mpaka ukapenda mkundu wako, ukapenda mpaka matako yako. Ai. Itabidi niendelee na kufanya squats mkundu kuwe vizuri. Mumeona? It's beautiful. Mnajua kama si TikTok kuangusha watu ningekuwa na dance na bikini. Mimi TikTok, Facebook nilikuwa na dance uchi. Ulizeni watu nilikuwa na dance na bikini Facebook. Hiyo ndio ilikuwa content yangu by the way. Content ya bathtub ni ya Pesh. So tutanunua champagne. Juu siku hizi sikunywi pombe cheap cheap. Ukikunywa pombe cheap cheap unagoroka. Siku hizi nataka pombe za pesa. Zile ma champagne. Tukiwa hatuna stress, tushalipa rent, tushalipa gari, tushalipa kila kitu. Tushalipa mortgage. Lakini siku hii mwezi nimespend, manze juzi nimekuja hapa nimespend €800. Hata sijui nilinunua nini, ama waliniibia. Acha mimi I need to go slowly. Ama nitaanza kuambia munichangie. Anasema tushalipa nini mortgage, tushalipa gari. Lakini bikini ni nzuri wewe. Wow. Sijui nichukue na ya black, nichukue mbili. So cute. Tungeingia leo kwa bathtub lakini I want to do some other things today. I don't want to bath, nishaoga. Nikitoka home, so kisa hizi Melanie ananitafuta. Jua hizi nipata hapa. Sasa tutaenda restaurant gani? Restaurant imefungwa. Open camera. What do you want to see? Content yangu I will be nitakuwa nakuja na different content za kuoga kwa bathtub, bring my content back. Karina nimemwacha home. Karina ukikuja naye hata huwezi pima hizi nguo na amani. Unapima kama unakimbia. Hii ni pesa ya shopping. Hatutaki makasiriko. Nyinyi mkilialia huko mkiombaomba, hii ni pesa ya shopping peke yake. Na mimi nimebeba 200. Mtafute pesa mwache your own money is sweet guys. Free things comes with a lot of disrespect. Mmesikia? Free things comes with a lot of disrespect in this world. Work hard, work smart, work for your own money. Hizi vitu za kupewa bure bure. Mtu anakupatia 200 anakutukana the whole time. Mtu anakupatia $1000 huwezi pumzika. Work for your own money. Imagine saizi ningekuwa naomba mzungu niende shopping, ningekuwa naomba mzungu pesa, give me money I go shopping. Nimeenda tu nika withdraw my own bila Kuomba mzungu pesa, bila kuomba anybody, bila kuomba mwanaume pesa, bila kuomba anybody. You just withdraw, you go shopping your own self. We, don't tell me shit, please. Don't tell me no shit. Don't tell me no shit. Utumiangi bank card. Sipendi juu mimi na swipe sipendi kuswipe swipe bank. Manze nikiswipe swipe bank card yangu nakuanga addicted na swipe na swipe na swipe na swipe na swipe kila mahali niko swipe. I don't like. Napenda kujua kenye nimetumia. Na swipe kama nimeenda different, kama nime travel, but not when I'm in the country. Kama nimeenda America ama kama niko ndio na swipe, but not when I'm here. Una swipe mpaka banki na tumechukua hapa. Manze hii kitu ni hii bikini ni poa. Sijui nichukue tena ya black. Tumechukua wapi by the way? Tuchukue na ya black. Nimeshachukua hapa katakundi ya kuonyesha mkundu ndani. Juu ile mkundu ilikuwa imezibwa, tumechukua hapa. Hapa ndo tumechukua. Sijui tuchukue na ya black. But ya black sioni yenye inakaa hivi. Ah, kuna mpaka hii yenye. Hii si ni the same tu na hii nimechukua. Ni the same one. Hakuna ya black the same. Ah, ziko supu, ziko supu. Hii ni gani? Hii itaonyesha mpaka makende. Hii iko open sana. Hii ni kama katakush. Hii si ni supu. Tuchukue hii, tuchukue hii. Ah, hii siwezi acha. Hata vya kurudi huko nikapime, nitabeba tu, sitapima. Size 42 hii ni kubwa. Nani ananipigia simu? Manze hii ni supu. Hii ni supu, hii ni mgongo half. Niko haundem niamba nikuja kuchukua hapa hizi bikini. Tumetafuta huko kwingine hatujapata. Manze hii ni supu. Mpaka hii iko ya black kama ya yenye nimenunua ya mkono mmoja. Basi Mela ananitafuta. Aki sijui nichukue hii nikapimie home. Sisikii kutoa nguo tena. But inakaa kubwa. Mi si mkubwa hivyo eh. Na hakuna ingine kama hiyo. Wako na vitu poa poa. Wako na susuruali tuzuri tuzuri by the way. Kwanza aka nika sexy. Aki wacha nibebe tu, sisikii kupima but nitaibeba. Juu nimeipenda. Manze nimeibeba hata kama initoshei. Nimeipenda kwanza hapa nyuma. But inakaa kubwa. Kiwoye. Mimi sivangi. Shaise. Hii kitu ni ushaipenda kitu lakini hujui kama itakutoshea na usikii kupima. Ama tupime. Wacha kwanza nitafute Melanie ndio nipime. Unajua Melanie ananitafuta, nimemwambia nimeenda restaurant. Mtoto wangu ananitafuta. Wacha nilipe nikapimie home. Hii ya red, unajua hii ya red hata nikicheck size, ngoja nione. Ah, ni small. Nur eine, diese.
Hiyo aibu aseme ni yeye alituonyeshanga. Hii ni ujinga gani?
Ya ati atuonyeshe mkundu.
Yani hakuwa na bikini.
Hiyo kitu amefanya, hiyo kitu amefanya ndio imefanya nimejua hiyo ni matako yake. Very shameful.
Hiyo ni matako yake.
Yeah, I was doubting at first, but because of what she has said and said, nimejua sasa hii matako ilionyesha ya hiyo matako imeonyeshwa ni yake.
Unaona ameinama ati amevaa ametoa trouser ameinama.
Moment papa.
Aki woi this woman ako sad.
Si tumekuwa tukikuambia.
Ah.
Gai, ati ameonyeshana matako.
Mpaka anasema anapenda matako yake na anapenda mkundu wake. Wacha tuanze upya.
Gai.
Ningeweka vizuri lakini manze iko poa.
Mama kuku pungulu.
TikTok ui, amepewa nini?
Gai, hata nini hakuna kitu ameonyeshana.
Imagine.
Hiyo tu kuonyeshana na hata tujaona vizuri hata
Amesema nini? Guest violation warning.
Ah.
Ati ana
Kuna hii
TikTok, please, you should allow some things like this.
violate sexual activity. Eti sexual activity.
TikTok, ati
guys, I was in an important call.
Sexual activity. Maybe wanafikiria hiyo mtu.
Going on. I was an important call ya hiyo nini? Hiyo budget yangu ndo nilikuwa na finalize. What's going on? Mbona mmenyamaza?
Zubeida umeulizaje? Sijakuelewa.
Unaongea na sisi, sisi tunafikiria ni kuunmute, umeunmute.
Hata mi nafikiria hivyo.
Usikie nasema I was an important call nikifinalize hiyo breakdown ya 100K. What's going on? Sasa ndo nimekuja. I was in a meeting.
Oh.
Ah, tumefikiria umeunmute bila kujua.
Vitu Ah, nimejua nimemutu nikiona.
Woi, mama kuku, pole.
Makuku umepewa violation on nini warning. Kuja na nini?
Na imagine hakuna kitu ameonyeshana.
Nini Makuku ameweka nini?
Imesema tu violation activity.
Ah, Tito akina bo hata mimi mara kwanza ukizumingi.
Ah, mi kwanza siku hizi TikTok ina bo.
Mingi mara wanafunga gift, mara ina restrict 10 minutes, 10 minutes.
Yeah,
Siku hizi eti TikTok inasikiza hadi lugha.
So, unakaa
Kumbe vile mumesema sema hiyo mkundu mkundu.
unaweka AI umerestrictiwa. Ah, mimi kwanza sikuamini jana macho yangu.
Nishieki.
Nilishindwaje kwani simu yangu ya mkopo imenini sijailipia imefungwa. Angalia ni akaunti imebaniwa. Ah.
Ndio mkopo.
Unajua simu ya kuanga sasa ni usahau na niko live. Simu na ndio yuko live nastukia sijui imerudi hivi kwa nashindo. Ah, kumbe sija.
Oh, sasa ulidhania ni hiyo?
Sasa nilifikiria kidogo unaona woi, kuta nirudi kwa pili. Kidogo shaniletea vizuri hivyo yenyewe niko na hii. Hata nifanye nini lazima itaka hiyo wiki moja. Haiwezi mpaka hiyo tarehe 9. Haiwezi rudi.
Umejaribu ikakataa. Mi yangu nili nini, niliapili na ikarudi minutes.
Imeka iwezi. Hiyo akaunti yangu ni ya Saudia in fact. Hata si ya Qatar, ni ya Saudi.
Mi zile zingine nilibahatika zile
siku hizi wanabo dakika moja washakufunguia gift na hakuna kitu umefanya.
Hivi
Mi hata ndio hii ingine account.
uko na swali gani kwa Zubeida?
Hmm?
Hadi Zubeida Mkebe ako na swali moja kwako. Mikebe
Ah, ni hiyo kuna mtu amesema hapa uliwaambia ati waeke kidole kwa mkundu ni sawa.
Ah, si mimi nilikuwa nawaambia hizo
Sasa kuna mwingine amejitayarisha leo kwenda kuweka kama Pikachu hivi.
Nikuelezee, unanipatie njaro, unataka ya kuwekwa ama ya kuwekana?
Mi sijui, wanasema ati uliwaambia ni vizuri.
Ah, ah, ni sorry. Kuna vile kuna venye akitaka nimwelezee kuna lakini ni ngumu lakini maneno kunyonywa mkundu ni raha. I think I should try. Nimesikia sikia hiyo story.
We, mi naye nimekataa. Ah, nani sasa mumekubali hiyo matako ilikuwa ya Pesh. Hii yenye ameenda to an extent ya kutuonyesha matako ati ndio ikitokea asikuwe na aibu, ni yeye alijianika.
Yeah.
Na alikuwa shaambiwa Pesh, umesahau niko na video yako ukijingisha leo kini namba yako refu ukijingisha nini vidole hivi kwa mkundu sijui nini. Eh?
Na mbona aliishi kuambia nani Nyanyarukia ako na kinembe refu na kama yake ni refu
Tena kombo. Umesikia yake ni kombo.
iko kombo.
Unajua watu kwa hii platform kitu yenye uko wana confuse kinembe.
Mm.
Unajua shida ya watu hapa Mikebe, wana kinembe ni clit. Sasa watu wanadhani kinembe ni maku. Hapo ndio shida inatokeanga.
Hey. We.
Eh, ifanye si ucheke kidogo, umecheka sentence mzima.
Living room and you want to access the toilet.
Huwa anakaa ni kama anaguzaguza zile demeaga, lakini ai Anakaa oh my God.
No
Naona di ameweka huku kwa screen ya nani
Maskini msichana wenyewe.
common space where they can all sit.
Kinyanjui.
Ah, kwa best kama
But
Hey,
anaongelea. Andika biggest, sorry.
sijui anaongelewa ni hata sijasikia nani huyu ndiye anaongea.
you understand that? Like mko na rooms.
Mi sipendangi huu msichana mwenye anaongea ni Okaro ama Okalo, sijai mpenda tu, sijui kwa nini.
Ni Okari.
Kwanza tu sauti yake inanitapika.
Hata usimpende Paula. Kwanza akisikia hiyo sauti yako anaweza kufuata.
Okari hakuna kitu anampenda. Hey, we anaweza kukufuata.
Huyo ah,
Kwani Big Daddy uingiza kichwa ndani?
Dai, huyo ni Omuhana anaongea hivyo. Mi hata nimetoka TikTok.
hiyo kichwa yote kubwa.
Guy.
Gai, kichwa ya Big Daddy wewe. Mi hata siwezi taka anipee mimba. Utazaa mtoto ako na kichwa kubwa utapasuka huko chini.
Wanawake wameharibika mikebe. Mimi niliona mpaka
Wameniweka huko anaongea nini? Wameniweka huko kwa nini?
kuna watu mpaka wanaingizwa mguu.
Sijui nimeingia ndani napata umewekwa big screen alafu Okari ndiye anaongea na vitu anaongea hata ieleweki ndio huyu. Hebu acha tusikie anasema nini.
Si ni recording tu ya Diana ama
Eh, tena kati.
Wewe weka tusikie, weka tusikie.
Au watu wanakuanga obsessed na Diana. Aliongea three
wako so boring Diana.
Hata there is something I want to hear what they're saying. Kuna kitu nataka kujua.
Wametoa.
Eti wanasema ama ni ofisi wametoa.
Na mtu pia. Ngoja, I don't know if
Nimesikia tu ama ni ofisi.
it's gonna show.
Sasa sijui alikuwa anaongelea.
Wacha nirudishe nyuma tena kidogo tu penye
I don't know kama ni
Yani hadi curtains zako hazina amani.
aliuliza.
We?
Na,
Nakwambia no peace for my curtains.
Yaani ukisonga kwa kona ingine wana notice.
Oh yeah.
Ukisonga itabidi ukae juu ya mti.
yeah, unasikia wanasema ama ni ofisi.
nyumba ya Diana Ross ndani iko na saini ya choo ya wanawake.
Sikia.
Umesikia hiyo story?
Ero.
Mhm.
Umesikia? Hmm? Iko na toilet sign ya ladies.
Ati?
Nyumba anaishi ndani, like the house has a toilet sign.
Wow.
Umesikia hiyo vitu?
Eh.
Ni recording.
Ama mna habari?
Wanazuma Edina.
Hmm? Hebu watu wa US mniambie inamaanisha
Ama
Ah, ni Edna anaongea hizo vitu.
We ngoja ngoja tusikie, ngoja tusikie ni tamu.
Eh, ni ukweli, ngoja niwaeke. Acha niwaeke hapa. Actually mi ndo nilitumia White K hiyo picha.
ama ni ile yenye Dia alikuwa kwa choo siku ingine hapo wakafikiria ni hao yake.
Nimejisema mapema ndio siku moja tusichangazane White K aniseti. Na mi nilitumiwa na mtu pia.
Eh.
Mm.
Ngoja, I don't know if it's gonna show. I don't know kama ni kubwa kushinda nini.
Comment zinasomeka.
Mama, are you okay? Ah, ndio hiyo, ndio hiyo.
Eh, ati hapo kuna nini?
Hapa alikuwa kwake amepaka makeup vizuri, amekaa kwa ile sokiti yake na nini. Hii inamaanisha nini? Guys, hebu mtuambie. Ndio hiyo
Ati hapo ni wapi? Hiyo ni nini?
sign hapo. Ama nyumba za majuu kwa hivyo mimi sijui, watu wa majuu mnaweza niambia.
Eti kwako huko.
Hmm?
Ati
Hii ni men.
Mamlari siuende kwa Edna direct ndio tusome hata comments.
jamani, siende tu kwa tu direct ndio tuone, si ndio tucheke. Ah.
Oh, wana nani? Ni recording D. Kina Edina wako kwa ingine.
Oh, singeweka weka tu,
Ah,
Village is white.
ungezoom hiyo tuone ni nini anasema.
Edina ako kwa ingine.
The sign is white.
Edina ako kwa recording za kina nani? Karoem.
Huyo ni
Wewe una kiti yako unaenda nao Starbucks. Wewe jua.
Someni hiyo comment ya Abi
ati niko kwa ati niko kwa shared ati but sidhani kama
uko kwa shared apartment house.
House.
Oh, whatever.
wa
Inamaanisha
Ni watu mna capture
Mwingine akasema uko kwa choo ya Starbucks.
oh.
Kwani ili happen lini?
Diwe diwe ni konki. Unatembea na kiti hadi kwa Starbucks.
Nakwambia.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.